Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha in terms of kupiga subscription na kuweza kushare contents zetu kuelekea kwa grupu 1, 2, 3, pamoja na asante kwa wale ambao mnazidi kujitolea na kujinyima muweze kutununulia credit. Nyinyi ni watu wa nguvu na nyinyi ndio mnafanya kituo hichi kinaendelea kuwa update kila siku. Karibu ili tuweze kusonga mbele. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ladies and gentlemen, kizaazaa kiliweza kuzuka kipindi ambapo serikali ilikuwa inajaribu kuwaeleza Wakenya ni kwa nini Rais William Samoei Arap Ruto aliweza kuamua kutumia ndege ambayo itakuja kumgharimu Mkenya wa kawaida shilingi milioni 200 kutoka hapa nchini kuelekea taifa la Marekani, mahala ambapo yupo ama mahala ambapo anaendelea kwa ziara ya siku 4 mfululizo. Wakenya ambao walikuwa na hamaki, yani nikimaanisha angry Kenyans, waliweza kumshambulia na kuweza kumuuliza maswali makali msemaji wa serikali mwenye anaitwa Isaac Mwaura ili aweze kuwapea majibu ya haraka. Mbona Rais William Ruto aliweza kuamua kipindi ambapo Kenya inapitia changamoto za kifedha, kipindi ambapo Mkenya analala njaa, mbona aliweza kuamua kutumia ndege ya kutoka upande wa United Arab Emirates, ndege ambayo itamgharimu shilingi milioni 200, na akaweza kuacha ndege ya Kenya Airways ambayo ingeweza kumgharimu tu shilingi 400,000 kutoka hapa nchini Kenya kuelekea upande wa Marekani na kutoka Marekani kurudi hapa nchini. Na furthermore aliweza kuacha ndege ambayo ni ya Kenya presidential jet. Lakini unajua nini, ladies and gentlemen, kile ambacho kiliweza kufuata ni matusi, matusi, matusi kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali, yani government spokesperson, kuelekea kwa yule ambaye alikuwa anauliza maswali. Mbona William Ruto aliweza kuamua kutumia ndege ambayo ni expensive, kipindi ambapo Wakenya wanaambiwa kwamba fungeni mikanda kwa sababu uchumi ni mbaya.
William Ruto anatuletea haitoshi ile mafuta ya ndege ambayo yeye ameenda nayo. Ama namna gani? Hata hii Pareto inatumika sana kule Marekani. Kwa hivyo ni nyinyi wakulima ameenda kuwatafutia soko. Kwa hivyo wewe unauliza maswali hayo, hiyo maswali ni ya kipusi kabisa. Shindwe wewe ibilisi sasa. Rais ameenda kama mzee wa hii kijiji ya Kenya kutafuta, alafu unauliza fare ni pesa ngapi? Na akirudi atarudi na zaidi ya hiyo fare mara milioni. Hiyo si ni wale ambao hawapendi Kenya. Yeye ndiye rais wa kwanza ambaye ameitwa kutoka Afrika kwenda kama state visit ya rais wa Marekani Joe Biden. Na hii Kenya ni nchi ya maajabu kwa sababu ilitoa baba, mbegu yetu ni nzuri kama ya wakulima.
Karibu tena ili tuweze kusonga mbele, lakini kabla ya hapo, kama unatupata kwa mara ya kwanza kabisa na haujaweza kupiga subscription, ladies and gentlemen, tafadhali na waomba kwa moyo mkunjufu, sogea tu sekunde moja, finya hapo mahala ambapo panakuambia kwamba subscribe, uturn on notification bell, ili kipindi ambapo tutakuwa tunaachia matukio mengine unayopata kwa haraka tena zaidi, kwa sababu YouTube peke yake itakuwa ina pop up inakuambia kwamba Kenyan Media wamekwisha achia kanda hapa, njoo ukaitazame. Vile vile support ambao unaweza ukatupeni kuweza kushare contents hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3 ili wananchi waweze kujua kila ambacho kinaendelea katika taifa lako la Kenya.
Kama unatupata kwa mara ya kwanza kabisa na kama hupo hapa nchini, vile vile tuambie taifa ambalo, yani tuambie kaunti ambayo upo hapa nchini. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tuambie taifa ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Kulingana na Isaac Mwaura, anawaambia Wakenya kwamba wafungue macho na waangazie zile faida ambazo Bwana Ruto ataleta kutoka Marekani, wala wasianze kuuliza mbona aliweza kuamua kutumia ndege ya shilingi milioni 200 kwa siku mbili, yani kwa siku nne peke yake. Vile vile Isaac Mwaura, point ya pili, aliweza kusema kwamba hii ziara ya William Ruto kuelekea Marekani ni ziara tofauti. Kwa hivyo William Ruto angeenda kama mfalme, kwa sababu William Ruto is the first president according to Isaac Mwaura. William Ruto is the first president to be given a state visit by Joe Biden. So wacha nikuulize ladies and gentlemen, kwani kipindi ambapo mtu ameweza kupewa state visit na Joe Biden anafaa kuenda kama mfalme? Kipindi ambapo mtu ameweza kupewa state visit anawakamua Wakenya kifedha ili aweze kuelekea pale. Kwani angeenda na ndege ya presidential jet ya Kenya, hangeonekana kwamba ni William Ruto ameweza kuelekea upande wa Marekani? Ama angeonekana tu ni Mkenya wa kawaida? At least unajua kipindi ambapo uko na shida, according to Bwana Mwaura anasema kwamba William Ruto ataenda kupata faida nyingi kutoka upande wa Marekani kuja hapa nchini. Na mimi kivyangu kidesturi ya Afrika najua kwamba kipindi ambapo maybe haujiwezi, umeweza kualikwa na mtu ambaye anajiweza, unaenda jinsi ambavyo ulivyo. Kama uko na nguo yako ya matambara, of course unaweza ukaiosha ing'are, uende nayo. At least yule ambaye ameweza kukualika kama ni tajiri anaona kwamba huyu mtu ni maskini ndio, lakini ile nguo yake ambayo ya matambara ako nayo ameweza kuiosha imeng'ara, hata ameweza kuoga, amekaa nadhifu, na ndio anakuongezea pesa zingine, maybe kama alikuwa anakupea kibarua anakupea. Unlike Kenya is a third world country, imeweza kualikwa kuelekea kwa a first world country waende kupata maendeleo. Kama Kenya hatujiwezi, tungeenda na kale kandege ketu kabaya, kapakwe rangi vizuri, kasafishwe vizuri, tuelekee upande wa US ili America ituangalie vizuri, ione kwamba hii ni third world country, haijiwezi, lakini ndege waliweza kuipiga usafi, nafaa kuwekeza pale, nafaa kuchukua maendeleo pale. Sasa tumeenda kama watu ambao wanajiweza, hata investors peke yao wanaweza wakatupea mali kweli. Tumeenda kama watu ambao wanajiweza, tumeweza kukomboa ndege ambao ni expensive, tumeweza kuenda nayo pale. Hata investors peke yao wanaweza wakainvest hapa nchini kweli? Huh? Ladies and gentlemen, according to Isaac Mwaura, anasema kwamba wale ambao wanauliza maswali hayo ya kipuzi, maswali hayo ya ujinga, mbona William Ruto aliweza kuenda na ndege ya shilingi milioni 200, eti kwamba wale ni watu ambao wanachukia Kenya, they are haters. Ladies and gentlemen, what is the work of checkmating? You know, in Kenya, opposition do checkmate the government. Wanahabari do checkmate the government. Kenyan people do checkmate the government, ili waweze kuona ndio tunatozwa ushuru, zile pesa zetu ambazo tunatozwa za ushuru zinafanya maendeleo. Sasa haki ya Mkenya, Mkenya ameweza kuuliza haki yake, pesa ambazo nalipa kila mwezi zinafanya maendeleo gani? Kitu cha kwanza, hakuna maendeleo, hakuna madawa kwa hospitali, hakuna pesa za kuwalipa madaktari, hakuna pesa za kuweza kuwalipa walimu wa junior secondary school ambao wanazidi kugoma hapa nchini warudi darasani, hakuna pesa za kuweza kuajiri vijana, lakini kuna pesa za kuweza kuhaya ndege ya milioni 200 kuelekea Marekani.
Sasa Mkenya akienda kuuliza swali kama hilo simple, unaambiwa kwamba unauliza swali la kipuzi. Sasa huyu ni mfanyakazi mgani wa serikali mwenye ameweza kuajiriwa na Mkenya? Yule Mkenya mwenye anauliza swali anamtusi? Ladies and gentlemen, wewe ni mfanyakazi wako kwa kampuni, wewe ni mfanyakazi wako ama wewe ni mfanyakazi kwa kampuni. Tajiri yako aende kukuuliza mbona umefanya hivi, uanze kumtusi. Will it be fair? Sasa tajiri wa Kenya hapa ni Mkenya, ameweza kuemploy akina Isaac Mwaura. Kipindi ambapo anaenda kuuliza swali anatusiwa. Maneno haya ya Wakenya kuweza kuuliza maswali makali, mbona William Ruto aliweza kutumia ndege ya shilingi milioni 200 kuelekea Marekani, yanakuja baada ya embassy ya Marekani Nairobi kuweza kukataa kusponsor William Ruto kuelekea upande wa Marekani. Unlike Ruto's previous visit to US, mahala ambapo alikuwa anatumia ndege ya presidential jet, raundi hii William Ruto aliamua kuabiri ndege ambayo inaitwa Boeing 737 business class jet ambayo itakuja kumgharimu Mkenya wa kawaida shilingi milioni 200. Na hichi kitu kinakuja kipindi ambapo kuna bajeti ambayo Wakenya sasa hivi mnalazimishwa muweze kuiaccept. Kuna bajeti ambayo itakuja kuwatoza Wakenya taxes kubwa ambayo Wakenya mnazidi kudanganywa muweze kuiaccept. Sasa mnadanganywa muweze kukubali hii bajeti kwamba itakuja kuleta maendeleo, kumbe ni bajeti ambayo inakuja kutumika kuextract pesa kutoka kwa wananchi, pesa kupatikana wananchi, viongozi waende kusafiri na kutembea na wengine kutusi wananchi. Ladies and gentlemen, was it fair for government spokesperson Isaac Mwaura to abuse a Kenya who was inquiring why Ruto decided to choose a jet, a business jet which was costing 200 million? Ilikuwa ni vizuri kweli Isaac Mwaura kuweza kumtusi Mkenya? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.